Ndugu mtazamaji, kama unafungua YouTube channel yako sasa, mbele yako ninaitwa Muhando the Great ama Director Franklin Muhando. Kipindi hewani ni Mokasama, Motorcycle Caring Safety and Maintenance. Leo tuko na fundi mmoja mdogo lakini ana mambo makubwa sana. Tutakwenda kuzungumzia changamoto ambazo anakutana nazo katika eneo lake la kazi. Tutakwenda kuzungumzia pikipiki kwa ujumla, pikipiki, kuijali pikipiki na matengenezo. Watu wengi wanaendesha pikipiki, wengi hawajui sheria za barabarani, hawajui jinsi ya kulinda chombo chao. Lakini kipindi hiki tutakwenda kukuzibua masikio na kufumbua macho kwamba ni muda gani pikipiki inatakiwa ifanyiwe matengenezo ama pia ulinzi. Wengine wanaendesha vyombo vya moto hawavai helmeti, wanang'oa side mirror na nini. Tutaona kuna madhara gani yanatokea hapo baadaye kwa dereva akifanya hivyo vitu. Nisiongee sana, nisiongee vitu ambavyo sio fani yangu bwana. Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Waziri Mohamed au Fundi Waziri. Unaweza ukaniita hivyo.
Niko bwana na Fundi Waziri. Fundi Waziri anaonekana ni mdogo sana lakini ana vitu vingi sana kwenye kichwa. Unajua Tanzania tumebarikiwa sana vipaji. Sasa leo Fundi Waziri bwana, nimekuja kwenye kijiwe chako na dhumuni la kipindi hiki Mokasama, maana yake ni Motorcycle Caring Safety and Maintenance. Kwa hiyo sheria za pikipiki, kukilinda chombo pamoja na matengenezo kwa ujumla. Lakini leo kwa sababu hii ndio kipindi cha mara ya kwanza kabisa kinaruka hewani na wewe ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye umeweza kufungua kipindi hiki kwa mara ya kwanza. Nataka watazamaji wanaotuangalia sasa hivi, kuna watazamaji ambao wanamiliki vyombo vya moto. Of course kuna bodaboda ambao wana vyombo vya moto, lakini mara nyingi wamepata kesi za vyombo vya moto kufa mapema. Lakini leo tunataka tukaangalie matatizo matatu ambayo yanafanya pikipiki na kufa mara kwa mara. Nafikiri wewe unatengeneza pikipiki mara kwa mara hapa, sio?
Ndio.
Na nadhani unakutana na kesi nyingi hapa za matengenezo ya pikipiki.
Yap.
Sasa leo tunataka tukaangalie zile kesi ambazo nyeti, ambazo ndi kila siku yani lazima utengeneze hilo tatizo kwa mara.
Tatizo la kwanza ni kwamba mtu anaweza akaja pikipiki inatoa moshi. Na kutoka kwa moshi kwa pikipiki inasababishwa na ring piston.
Hapa ngoja, ngoja, ngoja bwana, mbona unakimbia? Mbona uko spidi sana? Unajua watazamaji wanataka kuelewa zaidi. Kwa hiyo tatizo la kwanza, tatizo la pikipiki kutoa moshi, smoker.
Kutoa moshi.
Yaani ukiona pikipiki yako inatoa moshi au inavuta cha Arusha, basi ujue kabisa pikipiki yako ina tatizo gani. Umesema tatizo ni nini?
Ring piston zinakufa.
Ring piston. Sasa mimi nataka tujue fundi Waziri, sio?
Yeah. Naam.
Tatizo la nini nimesema?
Ring piston.
Ring piston. Sio mambo yangu, ndio maana nakuuliza uliza mara mbili mbili.
Sawa naelewa.
Nisije nikaongea vitu watu wakanifukuza bure.
Kweli.
Sawa. Tatizo la ring piston kwenye pikipiki, ring piston linasababishwa na nini?
Kwenye ndani ya bloko jinsi zinavyozunguka. Kwa hiyo kuna njia za piston, njia za oili. Kwa hiyo ile ring piston ikija kuona na njia za oili, ndio pale ring zinazokufa.
Yaani mtu asipofanyaje au mtu pikipiki yake asipoithamini kwenye eneo gani ndio ring piston zinakufa.
Mtu asiposamene kwenye oil tuseme.
Okay. Fundi anasema tatizo la pikipiki kutoa smoke inasababishwa na kuto kujali oili. Nafikiri watu wengi ukiona pikipiki inapita barabarani na smoke, ina maana huyu mtu amezembea, hajabadilisha oili kwa wakati. Okay, Fundi Waziri, leo kuna watazamaji ambao wana vyombo vya moto majumbani mwao, wana mapikipiki, wengine kanunua pikipiki ya nyumbani, sio bodaboda. Lakini hajui ni wakati gani ambapo anaweza kubadilisha oili. Labda kama fundi uweze kusema ni wakati gani mtu anaweza akabadilisha oili kwenye pikipiki yake.
Oili inatakiwa ibadilishwe baada ya wiki 3 kwa Mission Town. Kwa mtu wa masafa hata baada ya wiki 2 mtu anabadilisha oili.
Okay, wiki mbili ama au tatu.
Au 3.
Sasa iko hivi, mimi na pikipiki na sio mtu wa masafa sana ama mtu wa masafa, sijui ni wakati gani nibadilishe pikipiki oili, nibadilishe nimwage oili, inamaanisha hivyo.
Oil.
Okay. Sasa nitajuaje kama pikipiki yangu sasa hivi hapa Yani imefikia wakati wa kubadilisha oili. Ni vitu gani ambavyo vitasababisha kwamba nione pikipiki yangu sasa kwa kweli hii oili imefanyaje, imeisha muda wake, natakiwa nibadilishe? Ni dalili gani pikipiki itaonyesha
Kuna dalili kubwa kama mbili hivi unasababisha unajua kwamba tatizo la oili hapa imeisha. Cha kwanza na pikipiki inakosa nguvu. Cha pili gia zinakuwa ngumu. Ukitia gia
inakosa nguvu? Kwanza unaona mashine inakosa nguvu yani.
kosa nguvu.
Mashine, umenielewa? Lakini mashine yani inakosa nguvu yani kwenye kazi.
Kosa nguvu.
Ndugu mtazamaji, usije ukanielewa vibaya, pikipiki. Yaani ukiona mashine inakosa nguvu, ujue hapo oili nini? Oili imechoka, unataka ibadilishe oili. Yaani ukiona mashine kwenye mlima.
Pikipiki
Okay, umeelewa? Msinielewe vibaya, mimi nafuata fundi Waziri anavyoongea.
Mashine.
Maswala ya kunipa mimi kesi zingine mimi sizitaki. Hivyo ambavyo unafikiria ni wewe mwenyewe. Umeshanielewa? Lakini fundi Waziri ukifika kwenye mlima utajuaje kama pikipiki yako haina nguvu? Bana, hapo mimi nimepapenda sana.
Kweli.
Yaani lazima nikazie kazie ili watazamaji nao waelewe kwamba ni muda gani pikipiki
Badilisha oil.
muda wake wa kubadilisha oil. Cha kwanza kabisa ukifika kwenye milima ile, ukiona pikipiki inapoteza nguvu, yani ukiona mashine inapoteza nguvu, basi ujue ni wakati wako wa kubadilisha nini? Kubadilisha oili. Fundi Waziri anatuambia hapo. Kwa hiyo wewe kama unalikokota pikipiki yako, ukifika kwenye utakuja ikufie njiani. Nimewahi mbele, nimeongea mimi sio fundi, tumsikize fundi anasema nini. Okay. Fine. Pikipiki yangu haina nguvu. Kuna mijitu mibishi imepakia migunia ya mkaa. Linaendesha tu mpaka utakuta na bado kilomita kama 67 hivi. Lakini pikipiki haina nguvu. Nataka uniambie ni kitu gani kitatokea endapo nitaendesha kufosi pikipiki?
Hapo ukiendeleza kuiforce ndio unaweza ukaja kuwa pedi clutch au center clutch.
Okay, kwanza kabisa nataka tujue ikifikia kiwango hiko tu pikipiki kubadilisha oil labda ni shilingi ngapi kwa bei ya Kitanzania? Hamna udalali, lakini
Ni shilingi 1000 tu kubadilisha oil.
buku tu.
Buku.
Ndugu mtazamaji, kama unafungua YouTube channel yako sasa hivi ama kama ulipeleka mbele uli next kidogo, kipindi ni Mokasama, maana yake Motorcycle Caring Safety and Maintenance. Hapa utajua jinsi ya kulinda pikipiki, chombo cha moto, na ni wakati gani unatakiwa ufanye nini, pamoja na sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa ukiwa barabarani ukiwa unaendesha pikipiki. Kipindi hiki kitaweza kufungua macho na kuzibua masikio kujua mengi kuhusu pikipiki yako. Okay, niko na fundi Waziri. Kama sasa hivi ume next kidogo, umepeleka mbele, maana kuna wengine ni wavivu kidogo wa kufungua YouTube channel na kuangalia angalia kwa sababu MB akapeleka mbele pale kidogo. Kipindi ni Mokasama. Mbele yako naitwa Muhando the Great ama Director Franklin Muhando. Tuendelee. Kwa hiyo kubadilisha bwana oili ni buku tu. Kwa hiyo ukiona lijitu lina force pikipiki, pikipiki ina smoke. Yaani buku tu hapo inamshinda kubadilisha oili. Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo ni kitu gani ambacho kitatokea endapo buku ukaidharau kubadilisha oili kwenye pikipiki yako. Buku tu ukidharau, buku ukidharau kubadilisha oili katika pikipiki yako, ni vitu gani ambavyo vitatokea? Sasa hebu tuambie kitu gani kitatokea sasa hapo baada ya mimi nimekuambisha ni buku nimeona ubaili.
Ukishindwa kubadilisha oil kwa wakati ndo kama hivyo mashine unaichosha na unaweza kusababisha madhara mengine. Kwa mfano unaweza ukaua hata crankshaft, maana oil
Ngoja ngoja, unaenda mbio. Nini shaft sijui nini nini. Crate mimi crate shaft mimi najua makreti yako kwenye nani, kwenye Coca-Cola kule kwenye nini.
sijasema crankshaft.
Ongea vizuri. Crane shaft. Ah, okay. Sawa, hiyo ndio nini?
Au mkono wa pikipiki.
Hapo ndio nakuelewa. Maana ukiniambia crane, mimi ni mtu wa kamera, crane ujue tunawekaga kamera kwa ajili ya kuchukulia ile aerial shot zile za nini. Sasa okay.
Hamna noma. Kwa mfano kama hivyo, kama ulivyoongea hapo, au unaweza kaoa kapeti clutch kama hivyo kazi zikachoka kwa mapema yani.
Usipojali oil yani hiyo tatizo ya kutokujali oil ndo madhara yake yanakuwa ni hayo hapo. Unaua peti clutch.
Okay, sasa nimeshaua plate clutch sasa na hiyo nini nini nini.
Na hiyo kama housing nani housing clutch.
Nimeua sasa hizo. Hizo unazozisema mimi siwezi kutamka kama unavyotamka. Hizo hizo ndio nimeua sasa kwenye pikipiki. Ubadilishaji wake upoje na prosesi zake?
Ubadilishaji wake. Peti clutch kama peti clutch ukibadilisha ni shilingi 3,000, na zenyewe kuna za 8,000 ambazo ni OG na kuna za kawaida ambazo ni 3,000. Hivyo yani.
Kwa hiyo jumla inakuwa shilingi ngapi?
Kwa hapo unategemea na mteja atachukua za shilingi ngapi. Kama atachukua za 8,000 na ufundi inakuwa ni 11,000.
Haya, kwa hatua za kwanza ukidharau buku kubadilisha kumwaga oili yako unaenda kuumbana 11,000. Tunaona kwanza kutoka kwenye buku mpaka kwenye 11,000. Umeona? Yaani huo unakuwa ni ubahili. Pikipiki na smoke lakini bado unaiendesha kama bodaboda. Mungu anakuona. Mabosi wako walitumia nguvu sana kupata hiyo pikipiki, na usikute namsomesha yule mtoto ambaye ndio mtoto wa mwisho kwenye familia, sijui mtoto wangapi. Lakini wewe wakakuamini wakakupa pikipiki inauzwa karibia pikipiki shilingi ngapi sasa hivi?
Utakuta milioni nyingine 2,700,000 na 700,000 na 600,000 na 500,000 hivyo yani. Sijui inategemea nataka pikipiki gani.
Okay. Umeona? Wale walijiminya familia ikanunua pikipiki ikakuamini wewe mwendesha bodaboda ili uendelee kupiga boda upelekee hesabu. Hiyo hesabu inaenda kutatua mambo fulani, lakini wewe ulipokuwa mzembe unadharau kubadilisha oili. Mungu anakuona. Wale watu walikuamini wakakupa kile chombo cha moto. Kwa hiyo lazima ujue kuilinda pikipiki yako. Tumeona kwamba ukidharau buku unaenda kutoa 11,000. Je, baada ya hapo kama mtu akidharau kabisa hamna tatizo jingine ambalo litatokea?
Ukidharau kabisa ndo unaweza ukaja ukaua mkono ama crankshaft ambao uko ndani ya mashine. Na gharama zake ni kwamba kubadilisha crankshaft mpaka ushushe mashine nzima, ushushe chini yani. Unajua?
Tulia kwanza hapo, mzigo tulia hapo. Umeona? Fundi anasema kwa hiyo ukidharau buku unakuja kukutana na vikorokoro alivyoviongea. Mimi si wewe umemsikia mwenyewe. Vile vikorokoro vile ukivishusha unakutana na 11,000. Vile vikorokoro ukibadilisha unakutana na 11,000. Ukidharau kabisa ukaendelea kuacha hivyo hivyo pikipiki. Okay, swali. Nimeacha kumwaga oili. Hivyo vikorokoro vya kwanza vilivyosema sijui nini umesema?
Peti clutch nini sijabadilisha.
Plate clutch zile zimekufa. Okay, awamu ya pili. Nitajuaje kama zile zimekufa plate clutch?
Zile peti clutch. Pikipiki yani inaonyesha kwenye kamlima kadogo, yani haipandi kabisa, yani haipandi. Inakosa nguvu, ndio nguvu inapotea kabisa.
Oho. Yaani umeona sasa mfundi, unajua ile sehemu mimi naipenda kwa sababu anasema ikifa kabisa hata kamlima tu kadogo kadogo mzigo hauwezi kwenda. Sijui kama unanielewa. Ni fundi lakini ndio naongea, sio mimi. Yaani hata kama kwenye kamlima kadogo pikipiki yako inakuwa haina nguvu, ujue basi hapo unaendelea kuua hiyo mashine hivyo. Na anasema ukiendelea kabisa, ina maana hapo utachukua jukumu la kuweza kushusha engine, si ndio?
Ya.
Unashusha engine. Na kushusha engine ni shilingi ngapi pamoja na matengenezo?
Kushusha injini ni 20,000 matengenezo. Vifaa vya dukani ama kama crankshaft kuna 45, kuna 55, kuna 60, yani inategemea na hata mkono gani. Kuna wa kawaida ndio 45. Na kwenye wa kawaida kuna kawaida kama mfano original na ya fake. Kwa fake utakuta 38. Kwa ndio kama ukichukua fake unapiga labda miezi yako mingapi ngoma imerudi pale pale.
Haya, tuchukue 45 kwa 60,000. Okay. Kwa hiyo kumbe ukidharau tena 11,000 ukaendelea tu kukokota pikipiki, mwisho wa siku unakuja unaua mashine, ambapo kubadilisha kwake au matengenezo yake mpaka ushushe mashine chini, ama kwenye gari tunasema engine, pikipiki si engine pia hiyo.
Ya engine.
Unashusha engine chini ambapo pale unakutana na shilingi 45,000 kwa 60,000. Kwa hiyo tunaona kwamba mwendesha pikipiki umedharau tatizo la smoke. Pikipiki na smoke, wewe unaendelea kusukuma. Kutoka kwenye 1,000 inakuja 11,000. Kutoka 11,000 unakuja 45,000 kwa 60,000. Kwa hivyo wewe kama fundi, si ndio?
Ya.
Unawashauri nini wanaoendesha pikipiki endapo hilo tatizo likitokea?
Yaani hapo ni kwa mfano ukitokea na tatizo la kutoka moshi, unaweza ukadhibiti kwa mapema sana na isiwe gharama kubwa zaidi kuliko ukichelewesha muda wa kubadilisha hivyo vitu. Otherwise ukilink kama ring piston zikifa, ring piston zinauzwa shilingi 5,000.
Oh, na ufundi wake ni shilingi 5,000. Ukibadilisha ngoma inatulia, narudi pale pale mahali pake kama mpya. Ila ukipuuzia ndo kama hivyo, maana ring piston zikifa oil inaliwa. Kwa ngoma oil inakauka. Kwa hiyo ikauka mkono, yani na mashine inasukumwa na oil. Vitu vyote vya chuma vinasukumwa na oil. Kwa oil ikauka hawezi kasukumwa, vina noki.
Afu samahani bwana fundi, unajua unavyonionyesha hiyo? Unaongea unasukuma maana yake nini? Bwana, ngoja. Unajua mimi hapa naweza nikasitisha kipindi sasa hivi hapa, alafu tuka taratibu bwana. Taratibu. Mbona unaonyesha unasukuma ndio kwa hiyo kwenye pikipiki ndio kunafanya hivi.
Ah, hamna noma. Sasa sinaonyesha na mfano.
Ngoja kwanza. Au kwenye pikipiki ndio kunafanya hivi?
Mkono unasukuma, unajua.
Hamna bana. Hamna kitu kama hiko bana. Mbona unatumia lugha tata? Mimi nitakuogopa ujue.
Hamna hivyo hivyo bwana, unajua.
Sawa.
Ndio kama hivyo ubadilisha kama ndio mfano mdogo tu wa ring piston. Mara yani ring piston ndio kama hivyo na oil inakauka. Kwa hiyo kikauka oil mashine haiwezi kuwa na nguvu, na kama hivyo vyombo vikasimama, na maanisha vina noki. Kwa hiyo kinoki, kama mashine ikinoki, utabadilisha mkono, utabadilisha kemu, utabadilisha piston, utabadilisha tapeti. Na kila kimoja kina bei yake. Kwa hiyo yakuta inaanguka kwenye laki na kwa shilingi 5,000 ya ring piston.
I say. Hilo tatizo la ring piston ni bado inasababishwa na hiyo hiyo oil.
Na hiyo oil.
Ndugu mtazamaji, nafikiri umemsikiza fundi Waziri anavyosema kwamba tatizo la oili, usipomwaga oili kwa wakati inaweza ikasababisha madhara makubwa kwenye chombo chako cha moto. Lengo la kipindi ni kuelimisha jamii pamoja na vyombo husika. Unajua watu wengi sana wamenunua bodaboda lakini hawakupata elimu, wamenunua pikipiki. Yuko baba pale nyumbani una pikipiki yako, lakini kuna kijana una pikipiki yako umejiajiri mwenyewe, lakini kuna watu wamenunua pikipiki wameajiriwa kupitia hizo pikipiki, lakini bado hawajajua ni wakati gani ambapo unatakiwa ubadilishe oili yako, oili ya chombo chako cha moto. Mimi niseme tu hivi, kaa karibu na smartphone yako sasa. Kila siku vipindi hivi vitakuwa vinaruka kwenye smartphone yako, na wewe kazi yako ni kutusaidia kusubscribe. Tunakwenda break fupi, tukirudi tunakwenda tatizo la pili. Leo tutazungumzia matatizo matatu. Endelea kuwa nasi, kipindi hewani ni Mokasama. Mbele yako unaitwa Muhando the Great.